Baba yangu na Mungu ni baba yako. Haleluya. Na baba huyu ana kawaida ya kuwatembelea watu hasa pale wanapokutanika. Ndio maana alisema walipo wawili watatu wakikusanyika kwa ajili yangu, mimi nipo katikati yao. Sasa sisi tuko zaidi ya 100 hapa. Hii ni ishara Mungu yuko mahali hapa, na tumemwona Roho Mtakatifu akianza kutembea kutuhudumia. Kwa hiyo wewe uliyekuja mahali hapa siku ya leo, endelea kuamini kwamba Mungu yuko mahali hapa na atakuhudumia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hautatoka kama ambavyo umeingia. Ukifungua moyo wako, Bwana atakuhudumia na utatoka wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana tayari yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayoendelea duniani ni picha halisi ya mambo ambayo yanafanyika mbinguni. Duniani tuna viongozi, tuna watawala, tuna wataalamu. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinguni hivyo hivyo kuna kiongozi mkuu Mungu ambaye yeye ni mtawala, alafu kakasimu majukumu yake katika idara mbalimbali. Idara za ulinzi ziko pale. Gabrieli huyu akikutokea kaleta habari njema. Na Mungu anapopeleka habari njema kwa watu anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ni siku njema ambayo idara ya uponyaji iko Sahare. Bwana amekuja na idara ya uponyaji mahali hapa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Mbinguni kuna madaktari bingwa na duniani kuna madaktari bingwa. Wamesoma vyuo mbalimbali, wamesoma udaktari miaka 5, alafu anaenda kuspecialize, anaitwa specialist. Anasomea kitu hiki kimoja, anakuwa mtaalamu mbobezi. Na kama huyo mtaalamu tungekuwa tunamhitaji hapa leo, ambaye atatibu magonjwa ya moyo bila operation, bila kisu, na utakuwa mzima kabisa. Haleluya! Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo somo letu la leo linasema kuwaganga waliovunjika moyo, ndio kichwa cha somo hicho. Kwa hiyo unayemuona hapa ni daktari. Ni daktari ambaye nimefuzu kabisa masomo yote. Na mimi kanipa cheti nije nikutibu leo, nikisaidia.